Ni mtazamaji wa Global TV, leo hii ikiwa ni Novemba 17 mwaka 2021, katika shauri namba 27 mkwaju mwaka 2021 la mkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita, likiwa ni shauri la uhujumu uchumi jamhuri dhidi yao. Limeendelea shauri hili katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, na siku ya leo shahidi wa 9 upande wa jamhuri ameendelea kutoa ushahidi wake baada ya mahakama kuridhia kupokea vielelezo ambavyo vililetwa mahakamani na yeye jana na kuomba mahakama ipokee ikiwemo withdrawal slip, bank statement pamoja na mandate file. Baada ya mahakama kuridhia kupokea vielelezo hivyo, ukafikia wakati wa mawakili wa upande wa utetezi wakiongozwa na Moses Mauna kuuliza maswali kwenye kipengele cha cross examination ambacho huwa ni kutikisa ushahidi wa shahidi aliotoa mahakamani. Kwa siku ya leo, Moses Mauna swali la kwanza alilomuuliza shahidi huyu ambaye ni meneja wa CRDB kwa Morombo Mary Kimasa kwamba katika CRDB tawi la kwa Morombo kuna sera ya kuzuia kuwezesha utakatishaji wa fedha. Mary Kimasa akasema sio tu katika tawi lao, hata matawi yote ya CRDB sera hiyo ipo. Na alipoulizwa anafahamu kwamba kumsaidia mtu kutakatisha fedha ama kutoa rushwa ni kosa, shahidi huyu alieleza kwamba anafahamu kwamba hilo ni kosa kisheria. Na alipoulizwa kwamba siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 yeye ndiye aliyeidhinisha Mr. Mrosso apatiwe kiasi cha fedha milioni 90 kutoka katika tawi la CRDB kwa Morombo, alijibu kwamba sio yeye, ni benki ndiyo iliyoruhusu apatie kiasi hicho cha fedha. Na alipoulizwa benki waliohusika kutoa fedha hiyo ni nani, akajibu kwamba ni staff wa benki akiwemo benki tela, akiwemo keshia pamoja na supervisor ambaye ndiye aliyeidhinisha fedha hizo zitoke, anayefahamika kwa jina la Mary Kimasa. Na wakili Mauna alipomuuliza kwamba huyo supervisor ambaye Mary Kimasa ambaye ndiye meneja CRDB kwa Morombo ni wewe, akajibu ndio. Alipoulizwa kama anafahamu kwamba watuhumiwa waliopo mahakamani wanashtakiwa kwa kosa la uhujumu uchumi kwa kuchukua kiasi cha fedha milioni 90 kama rushwa kwa Mr. Mrosso, shahidi huyo alisema kwamba yeye hafahamu. Na alipoelezwa kwamba wanatuhumiwa kuchukua kiasi cha fedha milioni 90 kama rushwa kwa Francis Mrosso, shahidi huyu akajibu pia kwamba hafahamu. Wakili Mauna akamuuliza, bila wewe Mary Kimasa kuruhusu Mr. Mrosso apewe hizo fedha singeweza kutoa milioni 90 kama rushwa. Sasa Mary, kwa nini hushtakiwi hapa mahakamani kwa kosa la kusaidia utakatishaji fedha na rushwa? Shahidi akajibu, sishitakiwi kwa sababu sihusiki. Wakili Mauna akasema, huhusiki vipi wakati wewe ndio chanzo cha yote? Usingetoa milioni 90 yote yasingetokea. Labda uniambie huhusiki kwa sababu umeamua kuwa shahidi wa kuisaidia jamhuri. Wakili Tresla Gervas, wakili wa serikali, akasimama katikati ya mahakama na kuiomba mahakama wakili ajielekeze kwenye maswali ya msingi na sio kumweleza shahidi kwamba yeye ndo chanzo cha matatizo yote. Moses Mauna akamuuliza pia shahidi huyo kama anamfahamu Lengai Ole Sabaya, na shahidi huyo akajibu kwamba anamfahamu, na alipoulizwa anamfahamu vipi, akasema anamfahamu kwa sababu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Hai. Alipoulizwa je, uliwahi kumuona, akasema kwamba alishawahi kumuona. Alipoulizwa uliwahi kumuona wapi, akasema sehemu mbalimbali ikiwemo kwenye TV, makanisani. Na alipoulizwa je, Lengai Ole Sabaya ni mcha Mungu, akasema hilo yeye hafahamu. Wakili Mauna akamuuliza, wewe ukiwa kama meneja wa CRDB benki, ni nani uliyemkabidhi kiasi cha fedha milioni 90 pale benki? Meneja huyo akajibu kwamba aliyekabidhiwa kiasi hicho cha fedha ni Francis Mrosso. Mauna akamuuliza swali jingine, je, ni kosa kwa Francis Mrosso kwenda benki akiwa ameambatana na kijana yeyote? Akajibu sio kosa. Na alipoulizwa je, ni kosa pia kwa Francis Mrosso kwenda na kijana akiwa amevalia kofia pamoja na shati ya mistari mistari? Meneja huyo akajibu kwamba pia sio kosa. Na alipoulizwa je, alimuona Lengai Ole Sabaya katika benki hiyo siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, meneja huyo ambaye ni shahidi akajibu kwamba hakumuona. Na alipoulizwa je, uliporejea marejeo kuitazama CCTV camera videos zilimuonyesha Lengai Ole Sabaya akiwa anaonekana maeneo ya benki siku hiyo ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, shahidi huyu akajibu kwamba CCTV camera hazimuonyeshi Lengai Ole Sabaya kama alikuwepo eneo la tukio la benki kwa siku hiyo. Akijibu swali la wakili Mauna, shahidi huyu alieleza kwamba katika benki ya CRDB kwa Morombo kuna askari wanaozidi wawili na pia huwa wanalinda benki hiyo wakiwa na silaha kuwalinda wateja pamoja na Fedha zilizopo katika benki hiyo. Na alipoulizwa kama siku ya tukio walikuwepo, akajibu kwamba walikuwepo. Na alipoulizwa pia kwamba Francis Mrosso siku hiyo ya tukio tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 wakati anahitaji kutoa kiasi hicho cha fedha milioni 90 alikuwa na wasiwasi ama mashaka yoyote? Shahidi huyo akajibu kwamba hakuwa na wasiwasi wala mashaka yoyote, alikuwa kawaida tu. Wakili Mauna akamuuliza, je, mteja anapokuwa na mashaka labda ametishiwa kutoa kiasi cha fedha na watu, anaweza kuwaeleza askari hao ambao wanalinda benki? Shahidi akajibu ndio, anaweza akawaeleza. Mauna pia akamuuliza, je, kama kuna mtu analazimishwa kutoa fedha zake kama rushwa, pia anaweza kuwaambia hao askari ili wamsaidie? Shahidi huyo pia akajibu kwamba anaweza akawaambia hao askari polisi ili wamsaidie. Mauna akamuuliza, je, siku hiyo ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 kulikuwa kuna askari wowote katika benki hiyo? Akajibu kwamba askari walikuwepo. Na akamuuliza, je, alimuona Mr. Mrosso akizungumza na hao askari labda kuwaomba msaada? Meneja huyo akajibu kwamba hafahamu. Akijibu swali la wakili Mauna, shahidi alieleza kuwa Mr. Mrosso hakueleza kuwa siku ya tukio kama alitishiwa na mtu yeyote kutoa pesa. Alichoeleza kwamba kuna kijana anayetaka kumlipa na hakueleza mahusiano yake na kijana huyo, lakini pia hakueleza kwamba anaenda kutumia fedha hizo kutoa rushwa. Shahidi huyo akamaliza kwa kusema kwamba benki ilimkabidhi fedha Mr. Mrosso na sio yule kijana aliyekuwepo naye. Akijibu swali la wakili Mauna, meneja huyu wa CRDB ambaye ni shahidi alisema kwamba fedha hizo milioni 90 zilikabidhiwa kwa Francis Mrosso na hakumuona Francis Mrosso akiwa anamkabidhi kijana aliyekuwepo naye pale benki fedha hizo. Swali jingine lililoulizwa na wakili Mauna, alimuuliza shahidi huyu ambaye ni meneja wa CRDB kwa Morombo kwamba endapo akaunti ikawa imekosewa namba moja, je, mteja anaweza akatoa fedha? Shahidi huyo akajibu kwamba mteja anaweza akatoa fedha. Liliporudiwa swali hilo na wakili Mauna na kumuuliza endapo akaunti ikawa imekosewa namba moja, mfano namba moja ikaandikwa namba 7 katika mfululizo au orodha ya namba hizo, je, mteja anaweza kutoa kiasi cha fedha benki? Shahidi huyo akajibu kwamba hawezi kutoa fedha hizo. Baada ya hapo wakili Mauna akamwambia umejibu anaweza, naishukuru mahakama. Ukawa ndo mwisho wa kuuliza maswali na kumpa nafasi wakili mwingine ili aendelee kuuliza maswali. Ikafikia wakati wa wakili namba 2 ambaye ni Fidelon Gomelo, ambaye yeye alianza kwa kusoma akaunti za namba kwa shahidi na akitaka kumweleza kwamba namba ya akaunti namba 01524 79 38 83 00 na namba 01 52 47 03 88 300, hizo namba za akaunti ziko sawa? Shahidi huyu akajibu kwamba haziko sawa na akamuuliza kwamba je, ikitokea siku mtu akaja hapa mahakamani akasema kwamba alitumia akaunti hiyo kutoa fedha CRDB milioni 90 kwa siku hiyo, hasa hii ya pili ambayo ni 01524 70 38 83 00, je, huyo mtu atakuwa ni mkweli? Shahidi akajibu kwamba haiwezekani kwa sababu akaunti hiyo itakuwa na namba ambazo ni tofauti. Akijibu swali la wakili Alexander William, yeye aliyetaka kufahamu kama shahidi huyo ana barua yoyote kutoka kwa wakurugenzi wa benki ya CRDB iliyomruhusu yeye kutoa nyaraka za mteja wao kwa maafisa TAKUKURU na kama barua hiyo inayomruhusu amekuja nayo mahakamani. Shahidi huyo alijibu kwamba hapana na hakuja na barua hiyo mahakamani. Na alipoulizwa na wakili huyo kwamba atakuwa sahihi kusema kwamba alivujisha siri za mteja huyo bila kuwa na ruhusa, shahidi huyo akajibu hapana, hatakuwa sahihi. Swali jingine pia lililoulizwa na wakili Williams, alimuuliza kama katika milioni 90 zilizotolewa benki hapo siku hiyo ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza kwa Francis Mrosso, katika noti au fedha zilizotolewa pale kuna code za noti hizo ambazo zilirekodiwa mahali kama sehemu ya kumbukumbu ya benki hiyo. Shahidi huyo alijibu kwamba hawana utaratibu huo na hakuna serial number yoyote ya fedha ambayo ilirekodiwa katika milioni 90 ambazo zilitolewa kwa huyo Mr. Mrosso. Ikafika zamu ya wakili Edmund Ngemela ambaye yeye alimuuliza shahidi kama anafahamu kitu kinachofahamika kwa jina la FIU, ambayo shahidi huyo akajibu kwamba anafahamu ni taasisi ambayo inashughulika na miamala yote ya benki iliyo halali na isiyo halali. Wakili Edmund Ngemela akamuuliza kama yeye akiwa kama kiongozi wa benki hiyo ya CRDB, akiwa ndiyo kiongozi mkuu wa tawi la kwa Morombo, alitoa taarifa kwa FIU juu ya muamala wa shilingi milioni 90 ambazo alizikabidhi kwa Francis Mrosso. Shahidi huyo akajibu hapana. Na alipoulizwa hadi leo tupo mahakamani hapa, je, FIU wana taarifa juu ya hichi ambacho kinaendelea hasa kuhusiana na juu ya muamala uliofanyika tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021?
Shahidi akajibu kwamba hapana. Haya ni baadhi tu ya maswali ambayo yaliulizwa na mawakili upande wa utetezi ambayo yalijibiwa na shahidi huyu wa upande wa jamhuri ambaye ni shahidi wa 9, anakamilisha leo hii ushahidi wake ikiwa ni siku ya tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2021. Kesi hii imeahirishwa hadi siku ya tarehe 22 siku ya Jumatatu mwaka 2021 ya mwezi huu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Raskole Babas, wakati Instagram nafahamika kama Le Babas na Global TV inafahamika kama Global Publishers. Tufuatilie huko kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali.